Hey Mkaza Media and welcome back. So kama tunavyojua jana ilikuwa sherehe ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, Mahari Day jana tarehe 15, and a lot of things took place pale. Tuliona Hamisa ameletewa ng'ombe, malori mawili ya ng'ombe kama mahari yake, and Hamisa alikuwa amependeza kweli kweli. Aziz Ki na yeye, they were stunning. It was a very beautiful day, a lot of emotions and so many happiness. Tuliona Hamisa akivishwa pete, akilia, watoto wake wakumbatiana na Aziz Ki and so many other things, wakisherehekewa na marafiki, ndugu, jamaa. So yeah. Kwa hiyo sasa hivi nimekuandalia video ya wasanii ambao walifanikiwa kuhudhuria kwenye party ya Misa Ki Mahari Day. Kwa hiyo sio wote, lakini nime Rushaynah, kuna Paula, kuna Gigy Money, kuna Lulu Diva, kuna and so many others nimekuandalia. Kuna Haji Manara na mke wake, kuna Rubina ex wa Haji Manara, alafu kuna Paula pia, kuna na nani tena, and so kuna Masha Love. Kwa hiyo tell me, unadhani ni nani aliua kabisa kwenye hiyo siku eh? Nani aliua kabisa kabisa kwenye hiyo siku ambaye alipendeza pendeza sana? So kama tunavyoona ndio hao wanajienjoy, wana have fun. Wengine ambao labda tulikuwa tunatazamia kwamba watahudhuria hawakuhudhuria kama Wema Sepetu. I was expecting Wema Sepetu, sijui kama alihudhuria, lakini ni venye tu bado picha zake hazijaonekana wala namna gani, lakini Wema Sepetu sikumuona, Juma Lokole sikumuona, na Dr. Kumbuka alikuwa amesema kwamba ana mwaliko wake atampelekea, ama hata Dr. Kumbuka mwenyewe pia sikumuona. Maybe anaweza kuwa alikuwako, lakini bado hajaposti ama sijabahatika kukutana na video zake akiwa, lakini sasa yeah, nani mwingine ambaye kwa Karima Story alikuwa hako na alikuwa amesema kweli amealikwa, na ni ukweli kwamba alialikwa na alikuwako, na nilimwona kabisa pia amepiga picha yeye na Hamisa Mobetto. So siku ya Mahari Day ilikuwa successful. Walienjoy, walifurahi, walivishana pete tena mbele ya hadhara, wakashangiliwa and so many other things. Tuliona watoto wa Hamisa, they were so emotional. Hamisa mwenyewe pia she emotionally broke down kwa sababu labda hakuwa anaamini kwamba finally ameweza kuingia kwenye ndoa. Tunafahamu Hamisa ni mtu ambaye alikuwa anataka sana kuingia kwenye ndoa. Kuna kavideo fulani pia alikafanya akisema kwamba ana imagine saa hiyo mwenyewe ni mke wa mtu, alafu mume wangu anaulizwa kitu fulani hivi, anasema subiri kwanza nimuulize mke wangu. So congratulations Hamisa, Mahari Day, it was a success and congratulations, congratulations. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, anataka uniambie unahisi nani aliua zaidi. Mimi namuona hapa mke wa Haji Manara anaitwa nani? Zailisa. Wow, ame kill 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 kill. So tell me alafu sikuwa na expect nani Paula aalikwe kwenye hii party. Pia nimeona shabiki mmoja amecomment kwamba hakuwa anamuexpect Paula. Sijui kwa nini, though pia mimi I felt like Paula pia amekuja and also Gigy Money. So yeah, tell me, unaona Mwijaku na mke wake, hata mke wake pia amependeza, Mwijaku mwenyewe pia amependeza kweli kweli. So sijaona watu wa familia ya Wasafi kina Baba Levo, sijui nani nani nani, sijawaona. So yeah. Hamisa Ki 2025 Mahari Day was a success. Though kuna minomino zingine zimeibuka huko kwenye mitandao kwamba mama yake na Aziz Ki analaumu kwamba hakualikwa. Aziz Ki alifanya kuozeshwa tu na ametaja mtu fulani hapo, sikuzingatia vizuri hilo jina, lakini sasa alikuwa analaumu sana kwamba anasema kama Aziz Ki alikuwa amekuja tu kwa mambo ya contract ya mpira, lakini sasa wewe umemwozesha bila hata Hakuhusisha familia yake. Anasema yeye mwenyewe sijui alikuwa ameenda operation sijui wapi huko, sijui wapi, alafu anarudi anasikia kwamba anaona tu kwenye mitandao kwamba kijana wake anaoa huku Tanzania, alafu watu wanadanganywa kwamba mama yake Aziz K, she is aware that Aziz K is getting married and she is also present in the event. Unajua si tu watu walikuwa wameambiwa kwamba mama yake Aziz K pia amehudhuria kwenye event ya Hamisa Mobetto, lakini sasa kulingana na ile post ambayo inasemekana kuwa ya mama yake na Aziz K, ni kwamba yeye hakupashwa habari kuhusiana na mtoto wake kuoa. Yeye alifanya tu kusikia kwenye mitandao, lakini hata hivyo alisema kwamba anamtakia baraka mtoto wake, na pia akaongezea kusema kwamba anaomba tarehe zibadilishwe, kwamba tarehe zibadilishwe ili hata yeye apate chance ya kuhudhuria, maanake ndoa ilipangwa bila yeye kuhusishwa. Kwa hiyo leo ilikuwa siku ya pili ya sherehe ya Hamisa. Sijui ilikuwa nini leo, ilikuwa nini, pete ama engagement, I don't know. Lakini jana ilikuwa Mahari Day na leo hata sijui ni nini. Wacha nende katafute tafute, alafu nitakuja na habari kamili hapa hapa kuhusiana na hiyo posti ya mama yake na Aziz K akisema kwamba analaumu sana kwamba mtoto wake aliozeshwa bila kupewa taarifa. Anasema kama kijana ana wajomba zake, ana mashangazi, ana familia nzima huko, wote hawakukuwa informed. Ni kwamba kuna mtu tu alijitwika jukumu la kumuozesha Aziz K bila kuwahusisha wazazi wake. So yazidi kutegea hapa Mkaza TV kwa taarifa nyingi kila wakati, alafu nikusihi tu usikose kusubscribe.